Wa 19 na nitafika mstari wa mwisho. Biblia inasema hivi, Ufunuo 18:19 hadi 24. Wakatupa mavumbi juu ya vichwa vyao, wakalia wakitokwa na machozi na kuomboleza, wakisema, ole, ole mji ule ulio mkuu, ambao ndani yake wote wenye merikebu baharini walipata mali kwa utajiri wake, kwa kuwa katika saa moja umekuwa ukiwa. Furahini juu yake, enyi mbingu, nanyi watakatifu na mitume na manabii, kwa maana Mungu amehukumu hukumu yenu juu yake. Na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari, akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi kutatupwa Babeli mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa, wala sauti ya wapiga vinanda na ya wapiga zonari na ya wapiga filimbi na ya wapiga baragumu haitasikiwa ndani yako tena kabisa, wala fundi awaye yote wa kazi yoyote hataonekana ndani yako tena kabisa, wala sauti ya jiwe la kusagia haitasikiwa ndani yako tena kabisa, wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Maana hao wafanya biashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi. Kuna watu wanapata faida kwa kumwagika damu kwako, leo moto iwakamate. Kuna watu kwa mji wenu wametajirika kwa sababu ya kukutesa wewe, moto niliyopewa isiwaache penye wako. Kuna watu wanatengeneza mali kwa kukutesa, kwa kuua watoto wenu, kwa kuharibu maisha yenu. Leo hii nimekataa. Kama wewe ni mshirika wangu, sema amen. Kuna watu wenye wametesa maisha yao, mikosi, kosi kila wakati, shida kila wakati. Biblia inasema kwamba na wafanyabiashara wenye wako na merikebu baharini walishangaa kwa sababu mkubwa wao mwenye anatajirisha amefika mwisho. Sina haja na shemeji yako mwenye anakupeleka kwa waganga, ninaua mganga wake leo. Sina haja na aliyepeleka jina lako, nyoka yenye imekaliwa karatasi leo lazima iungue. Kuna kitu Mungu anasema leo, kama mji wa Babeli umetupwa baharini kama jiwe, na Biblia inasema kwamba haitaonekana kabisa. Kama kuna watu wanakusumbua, I want to delete. Did I tell you something? When I have to delete somebody, I delete him quickly. I'm deleting them today. Ninawafutilia mbali kwa jina la Yesu. I'm not speaking as a mere preacher. I'm speaking as authorized mouthpiece of God. Ninaongea kwa kinywa nilichopewa. Kuna watu wanakuletea mikosi. You see, kuna watu wameshangaa kwa nini tunasherehekea huyu kijana. Ulitibiwa?
Ndio.
Daktari alikutibu? Ulimlipa chochote?
Hapana.
Mimi ndio nililipa.
Ya kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Na wakati alikuja walisema tu, okay, wapi ule mzee ndiye aniambie, mzee mwenye alimleta nimemwona be. Nino mambo iwe no manya no sinjira kwangu. Kanisa kulokata. Ameenda kuona dadake.
Ita Livingstone.
Kuna mzee Harrison sivyo?
Livingstone.
Livingstone. Hata ule ajui ndugu yake ameingia, wika ya kundebe kabisa ulegele msichana wa bosi injesiwa. You see, okay, turudi kwa kijana sababu I'm wasting time. Wacha kunywa chai, wacha. Wacha kwanza. Tutamleta baadaye. Okay.
Amen.
Mzee, wewe ndio uliniambia mama ya huyu kijana ni mwenda simu.
Yes. Sawa.
Si ndio?
Namna hiyo.
Bibi yake mwenye alioa tena anaanza kuongea vitu vyake kwa barabara, mwenda simu.
Asante sana, ilikuwa hivyo.
Alafu kijana mwenyewe anaona mapepo usiku tena wanataka kuwe mwenda simu.
Asante sana, iko hivyo.
Mzee, umetoka Itumbu.
Yes. Yes.
Leo hii wenye waliua ndugu yako na wenye wamemaliza boma lenu mtawasahau kabisa.
Yep. Yep.
Wasahau kabisa. Okay. Tuko hapa. Mungu akubariki, enda urudi fanya chenye unafanya. Mungu akubariki sana mzee, nakupenda.
Asante sana. Hiyo yote hata bibi yake alikuja nyumbani.
Huyu mzee Nakumbuka Jumapili. Bibi yako amerudi.
Bibi yake amerudi.
Woi. Woi, woi, woi. Mwenye hakukuwa hapa ndio anyamaze tu. Mama Patience ndio usually very karani. Huyu ndio karani wetu wa kanisa. Nilisemaje tulipokuwa tunaomba?
Ulisema hata bibi yake atarudi na atapona.
Mwendawazimu amerudi na huyo ni mzee anacheka. Oh! Victor, this is God. Is it mighty? Kwa hivyo pastors wetu wa Nairobi mtahudumu kidogo haraka haraka tena nirudi kwa kiwanja. Nataka nisherekee hii. Wa. Ni nani alikuwa hapa Jumapili? Wafasiri ulikuwepo? Bibi amechanganyikiwa, anatembea kwa barabara akizungumza mambo yake. Lakini kwa sababu ya maombi hapa wanasema mguu ukoje sasa? Inaona uko yeah. Kuna mambo nimeona hapa leo. Kuna mambo nimeona hapa. Haleluya. Tulipoomba nilimwambia ende kwa daktari. Nadhani nililipa mahusika. Daktari mwenye afanye kazi hapa leo. Wewe daktari. Daktari ana hajafika pia. Alikulipisha chochote?
Hakuna kitu alinilipisha.
Nani alilipa?
Apostle kanisa ndililipa.
Kanisa good. I did it on behalf of church.
Ya, kanisa ndililipa. Mungu ni mwema. Alafu ile kitu naweza sema Mungu ni mwema by the way. Ile Sunday nilikuja hapa nilikuwa mgonjwa, nilikuwa naona vitu zangu, lakini nileta na jirani huyu mzee nimekuwa naye, lakini Mungu ni mwema. Hizo mashetani nilikuwa naziona usiku mchana, hizo sijaziona, sijajua.
Tutamaliza baadaye. Praise Jesus. Si mimi naponya, ni Mungu. Na kama niliongea Jumapili na Mungu akafanya hii. Sasa nasema penye wewe umetoka, mahali penye watu wamejijenga kwa sababu ya kuumiza wewe, utawasahau kabisa. Utawasahau kabisa. Ya, kuna watu wakiona wamefunga nyota za